Mambo vipi, mambo vipi?
Kama kaa.
Unaitwa nani?
Naitwa Walter.
Walter. Walter, jina pia hata la kisanii unatumia hilo hilo?
Ya, ndo jina yangu la sanaa pia.
Okay. Ilikuwaje ukaingia matatizoni na members wa label ya Next Level?
Ya, nilifanya kazi kitambo nahisi na huyo msanii wao aliyomtambulisha.
Mwaka gani?
Sio mwaka, ni mwaka huu ila ni kama miezi 8 hivi imepita.
Ehe, baada ya kufanya kazi?
Tulifanya kazi ilikuwepo, tukashuti, kwa hiyo ni kazi ambayo nilikuwa nayo ndani. Kwa hiyo nilitaka nitoe, lakini kutokana na zile haso za mziki nikawa siwezi kutoa kwa wakati. Kwa hiyo imefikia muda nataka nitoe, nimepost ile cover, wao ndo wamenifuata kuniattack kwamba haitakiwi kutoa hiyo kazi. Msanii kanitumia voice note za vitisho yule msanii, pia na Rayvanny kapiga ofisini pale nilipofanyia kazi kwamba hatakiwi kutoa hiyo nyimbo, akitoa hiyo nyimbo ataona.
Utaona?
Ya, ndo alivyosema kwamba kama yeye anabishana kutoa nyimbo hiyo atoe, tutaona.
Hiyo cover kwani ikoje?
Hiyo cover nayo hapa kwenye simu.
Nionyeshe. Cover inasema New Generation presents Walter. Wewe ndo huyo hapa kushoto. Huyo alivaa miwani ndo Mac Voice eh? Okay. Inaitwa Siwezi.
Ya, inaitwa Siwezi.
Hii cover umeliposti lini?
Nimeiposti na toka wiki iliyopita.
Ah, mipango ilikuwa itoke lini?
Itoke Ijumaa.
Ijumaa iliyopita au hii inakuja?
Ijumaa hii inayokuja, na niliposti na tarehe kwamba tarehe 8 mwezi wa 10 naachia hii kazi.
Mbona inaonekana haina shida hii?
Ya, na isitoshe ukiangalia hata jina la hii cover ni jina la msanii aliyokuwa analitumia kabla ya kuwa amesainiwa. Ila wao ukiangalia msanii wamemtambulisha anatumia ile Mac Voice.
Ah, nani kidogo.
Yeah. Hiyo ame exchange. Na pia nimeona interview yake ambayo ameulizwa kwa nini msanii hakutumia jina hilo, yeye mwenyewe akajibu kwamba ile ilikuwa ni zamani, kwa saizi kwa biashara yetu tumeamua tumpe hili jina. Sasa iweje anakuja kuniataki kwamba nisitoe hii kazi wakati ni kazi ambayo ilikuwepo na imegharamikiwa na kila kitu kimefanyika. Kwa hiyo unapokuja kuingilia kazi ambayo sio ya mamlaka yako inakuwa ni vipi? Yani nimeshindwa kuelewa.
Na Mac Voice alishiriki vizuri, yani kiroho safi.
Vizuri kabisa.
Wewe mwenyewe ukitulia unahisi kwa nini wamekuja juu?
Nashindwa kuelewa, maana sijui kwa sababu kawa signed kule ndo amekuja kuleta story kama hizo, na voice note zake pia ambazo ametuma za vitisho.
Voice note za vitisho tena?
Yeah.
Anasemaje?
Ndugu yangu, bwa mdogo, utafika pabaya. Usielewa vizuri. Usijiamini kisa hiyo chorus uloweka ukaona watu wengine au ukaona pia mimi ni ukaona kama vile umewini kwa katika YouTube yako. Usielewa mwanangu, utakatisha ndoto za muziki zako, utamkatisha ndoto na muziki wako. So kaa jua naweza kufanya chochote unachokijua wewe hapa. Naweza kufanya chochote unachokijua kwa muziki wa Tanzania. Usielewa vizuri? Yaani kaa ukijua hivyo. Ikitokea nikakuchukia, nikakuchukia, nikakumind. Kwa hivyo vitu ninavyokuambia ukaendelea kufanya. Ikatokea nikakumind, acha muziki, fanya vitu vingine. Hicho kitu nakwambia. Kama unajiamini sana, na wewe kiburi, na wewe jeuri, unajua sana kila kitu, labda wewe unaweza kufanya kila kitu, endelea kusupport hiyo nyimbo au endelea kufanya ambao unaofanya, nitakuonyesha.
Du, Mac Voice yupo deep sana kwa Mapovu.
Hiyo iko ya Rayvanny ambayo hii hapa.
Baada ya Mac Voice, Rayvanny pia aliwapigia simu. Hebu nimsikie.
Watu hawajaridhia, maana yake anakuwa anatumia content ambayo ipo kinyume na sheria, alafu hii ni kampuni, tuna brand msanii tunavyotaka sisi, asitoe tu kazi bila kuongea na uongozi. Kabisa turidhie na pia kwa hiyo kisi anataka kutoa, asikilize mtu yoyote atoe.
Mbona wamekuwa wakali hivyo?
Nashindwa kuelewa, afu jambo la kawaida, kazi tu tumefanya, tumeimba, sasa sielewi shida iko wapi.
Wewe baada ya kutumia hizo message uliogopa?
Yeah, of course lazima uogope kwa sababu Rayvanny ni mtu mkubwa ambaye ameshatangulia kwenye game. Kwa hiyo anaposema kwamba atoe hiyo kazi tuone, ina maana anataka kushindana na mtu mdogo ambao unaanza kwenye game, nahitaji support pia. Sasa mtu naanza vipi kushindana na watu wakubwa kama wale? Yeah, kwa hiyo lazima uogope.
Kweli. Na hiyo sauti ya Mac Voice?
Hiyo ya Mac Voice sijaona tatizo.
Anavyoongea yani hivyo kwamba nini, yani yeye mkubwa kwenye
Hiyo nahisi ni utoto labda unampeleka kuongea hivyo au mawengi ya kuwa amesainiwa, lakini Rayvanny ndo nimeshangaza na Rayvanny kusema hivyo, ila Mac Voice sijashangazwa kabisa.
Wakati unafanya na Mac Voice hii kazi mliandikishiana?
Hatukuandikishiana, ilikuwa ni tulifanya hizi hustling studio tulifanya, kwa hiyo ni kazi kama kazi nyingine.
Kwa hiyo mlikuwa mna mkataba wa maneno, mlikubaliana nini?
Tulikubaliana tufanye kazi tukalipana, kwa hiyo ilifanyika hivyo. Yeah.
Ulimlipa kiasi gani?
Nitaweka wazi yeye mwenyewe akiridhia kwamba tuliweke wazi.
Okay. Ukampa chake alichokihitaji kwa wakati huo, ukamtimizia.
Tukafanya kazi.
Mkafanya kazi audio na video.
Ya audio na video.
Sasa wanapokukataza hivyo wanategemea gharama zako zitarudishwa na nani sasa?
Hapo sasa na pia wao ilibidi kama Rayvanny anicheki mimi kwa sababu Mac Voice namba yangu mimi anayo. Angenicheki mimi akanielezea kwamba hiyo kazi iko vipi, tunaweza tukaiona au nini, tufuate utaratibu, labda kazi hawataki itoke ili tupiga kama ni gharama tungeelewana, gharama labda ilikuwa hivi na hivi na hivi, tukajua ni kazi kweli inatoka au haitoki. Lakini yeye hajanicheki mimi, amepiga kwa mtu anamwambia hivyo. Kwa hiyo voice nimetumiwa na mtu. Ya kwamba Rayvanny anasema hivi, kwamba anasema ukitoa nyimbo utaona.
Hem, tuisikilize tena.
Ambaye watu hawajaridhia, maana yake yeye anakuwa anatumia content ambayo ipo kinyume na sheria, alafu hii ni kampuni, tuna brand msanii tunavyotaka sisi, asitoe tu kazi bila kuongea na uongozi kabisa, turidhie na pia kwa hiyo akisi anataka kutoa, asikilize mtu yoyote atoe.
Huyu anayemjibu ni nani?
Huyu ni Bro, yuko pale studio tulipofanyia kazi. Zim zaidi yao yuko Sinza Palestina.
Kwenye video pia uligharamia wewe?
Ndio, nimegharamikia mimi.
Mavazi yake nini?
Kila kitu, usafiri, ye mwenyewe, director, kila kitu ni mimi. Kwa hiyo alikuwa mtu ambaye nimemshirikisha.
Kwa mazingira ambayo tayari yameshatokea, mikwara, mapovu, nini na nini, wewe ungependa iweje?
Mimi nataka niachie kazi yangu kwa huru kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii kama wao pia wanavyotafuta riziki. Kwa hiyo na mimi pia nataka kazi yangu niachie mashabiki wangu kwa sababu wanataka kazi nzuri. Kwa hiyo sasa wao wanaponiattack mimi kwamba nisitoe kazi, ina maana wanazuia kazi yangu mimi sitoke, na hii ni kazi nimegharamika.
Wanasema hapo, nimemsikia Rayvanny anasema kwamba wanatumia gharama sijui kumbrand na nini na nini. Hapo wanamaanisha labda kwenye qualities nini. Mac Voice yeye kausikia huo wimbo?
Ya, anaufahamu wimbo.
Anao?
Anao kabisa, anaufahamu. Na tulifanya akiwa bado hajawa signed wala kwenda huko kwa Rayvanny.
Mwanasheria yako amekwambiaje kuhusiana na hii situation?
Bado sijafuatilia kuhusu swala mwanasheria.